Tatizo letu sisi hatujui kwamba mapenzi ni malezi. Nawaambia wazazi hapa, mapenzi ni malezi. Kama wewe mzee hujawahi kumbusu mwanao, unataka kabusiane na mumewe au na mkewe, ndo aanzie kule? Jamani, sisi wa Afrika tuna tatizo, hatuwaoni wazee wetu wakimkumbatia mwanae akambusu. Inaonekana kama utamaduni sio, lakini ndio Mtume alikuwa hivyo. Tumeelewana jamani? Kule kwenye familia mtu anakwenda kutekeleza tu mapenzi ambayo amejifunza. Na mapenzi kama hujayaonyesha kwa mtoto wa kiume au wa kike, hujamwambia binti yako hata siku moja, mwanangu nakupenda, kijana wako mwanangu nakupenda, au ukabusu mkono wake, au ukamkumbatia ametoka shuleni, au ukamletea zawadi, hujamuonyesha mapenzi. Akitoka nje akionyeshwa mapenzi hata ya kisanii amechukuliwa, kwa sababu ile glasi hujaijaza. Takuja kijana tu msanii pale, we binti yako hajawahi kusikia kuambiwa nakupenda, hajawahi kuonyeshwa huruma, upole. Na ni binti yako ana haja hiyo, ni haja ya kibinadamu. Sasa hujafanya hilo, mkeo hafanyi hilo, kisha anakuja kijana msanii tu, akijikwaa tu pole pole kisanii, akikohoa tu pole sana pole sana, hajawahi kufanyiwa hivyo, ameshamroga kwa sababu ameenda kujaza ile glasi, japo kuwa hajajaza kwa mapenzi ya kweli. Lakini we mzazi ijaze kwanza nyumbani, kwa sababu mapenzi ni malezi. Lelea watoto wako kwa mapenzi, wakumbatie, na wao watazoea. Ukija tu nyumbani watakukimbilia, basi ishini namna hiyo. Mtu akimwambia nakupenda, anambia babangu ananipenda zaidi, mama yangu ananipenda. Yani ni rahisi kumgundua yule msanii wa mapenzi. Tumeelewana? Kwa sababu wasanii hao ni wengi. Sawa, usanii si haramu, lakini uwe na malengo halali, kwa sababu hata maisha ya ndoa baina ya mume na mke ni usanii mara nyingi. Kwa sababu ukishamwambia mkeo, bwana, yani duniani sijawahi kuona kama wewe kweli, Kisha na yeye anafurahi sana, na akiambiwa na wenzake, leo umependeza, hata mume wangu kaniambia. Lakini mume alishaona kasoro katika ile nguo, akiambia hapa ingekuwa hivi, lakini umependeza, mashaallah. Usanii huu muhimu na ni halali huu, kwa sababu unastawisha yale mapenzi. Lakini kuna ule usanii hauna malengo mazuri. Ukimpenda mtoto wa mtu, nenda kabisha hodi kwao, wewe ni mkweli. Na nyie watoto wa kike, manake pengine inarekodiwa, watasikia huko kwamba wajue bwana, yule mteja ukimuonjesha akishiba hanunui. Na hili hawalifahamu. Mtoto wa kike akiambiwa na kijana nakupenda, kisha akaamini kwamba kufanya kitendo cha ndoa ni kuonyesha mapenzi zaidi, amekosea. Ndio nasema mteja ukimuonjesha akishiba hanunui tena. Kwa hiyo ndoa hakuna pala, ataenda kutafuta mwingine ambaye hataki mtaka hataki. Hiyo ndio siri hiyo, kwamba bwana vipi bwana unanipenda, basi tukutane siku fulani mahali fulani. Hapana, ikifikia huko bwana we njoo kwa wazee. Thamani ya yule binti inapanda zaidi. Yule mwanaume anasema huyu ndio mke. Lakini nyie vijana mkishatembea na mwanamke mara moja mumtaki hata awe mke. Yule anayekugomea ndo anafaa. Sasa wanawake wanatakiwa wajue hayo, wajue siri hii, wafanye mgomo kidogo, wawatikise hawa vijana ili wakija waje kisawasawa, sio waje kijanja janja. Sasa Mungu anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, mapenzi na kuhurumiana. Mapenzi pale ambapo hakuna mawimbi yoyote pale katika familia, hakuna vurugu. Zikitokea vurugu hamuelewani, rahma itawale, kuhurumiana patawale, kwamba pale sawa kafanya aliyoyafanya, lakini huna hata huruma. Unataka kuoa malaika? Kwa sababu kama unataka asiyekosea utaacha kila siku wake. Wazee wetu wamekaa mpaka watu wazima wanafikiri hawakoseani. Inafikia mahala wanajua wao wenyewe tu, lakini wanaleana. Wazee wako hapa wanajua sana haya. Kwa hiyo hao wazee mpaka wamefikia ni wazee, na yule mke wake miaka 50 yuko naye, wamepita katika mawimbi mengi. Vijana wa sasa hivi Mkikoseana kidogo tu basi ni kununiana, maanake wamekuwa tena na wanaume kama wanawake, ananuna na yeye akiingia hakuna salamu, hakuna kalamu. Haya ni matatizo. Namaliza mazungumzo yangu kwa kisa. Aya hii.